Okay, jina langu naitwa D The One kutoka M Studio na leo hii nimekuletea VST instrument ambazo zinatumika worldwide kwa sasa hivi. Maanake ni VST instrument ambazo mimi natumia na mastudio mengine wanazitumia. Nikisema zipo worldwide namaanisha ni worldwide. Maana yake huwezi ukakuta katika kazi tatu ikawa katika kazi hizo hakuna kazi hata moja ambayo haijatumika VST hizi. Yani haiwezekani kwa sababu ni VST ambazo zinafanya poa katika soko la mziki kwa sasa. Kwa hiyo VST ya kwanza instrument ninayoitumia mimi ni Analog Lab Pro, ambayo hii kama unaiona hapa ipo mfumo huu hapa, inaitwa Analog Lab Pro, ambayo hii sasa imekusanya vitu vyote. Tukisema vitu vyote, manake imekusanya piano, imeweza kukusanya lead, imeweza kukusanya pad, imeweza kukusanya electric piano, string, brass, bass, voice, kila kitu. Manake tukisema kwamba hii Analog Lab Pro ni kinanda kikali au ni VST instrument ambayo ipo vizuri, basi tukubaliane ipo vizuri zaidi. VST ya pili ambayo napenda sana kuitumia, hii Analog Lab naiweka namba 1 kwa sababu naikubali, tena naikubali sana. Kwa cha pili ambacho napenda sana kukitumia ni Taksim Solo. Taksim Solo kwa nini? Kwa sababu Taksim Solo imetengenezwa katika mfumo wa ladha, manake string ambazo wameziweka humu ndani ama flute walizoziweka humu ndani wameziweka katika mfumo wa ladha. Maana yake ukitaka kupiga bongo flavor, ukitaka kupiga baibuda ambalo linaimbika kisasa, basi hakikisha unaipata Taksim Solo. Maana yake yani, sikiliza hii jazz, ni jazi yake ilivyo. Maana yake ipo vizuri sana, tena ipo vizuri. Yani Taksim Solo naweza nikasema ni mwisho wa matatizo katika masuala ya kupiga toni ambazo zina ladha ya mziki. Chingine ambacho nakikubali sana ni Sky Keys. Sky Keys. Sky Keys hii naipa namba 3 kwa sababu Sky Keys ina mfumo wa chord progression mzuri sana. Maana yake vinanda vyake katika mfumo wa kodi viko vizuri sana. Tena vipo vizuri sana. Yani Sky Keys naikubali, tena naikubali. Wenye wao wanasema kwamba unapokuwa na Sky Keys katika masuala ya kodi, wewe ni tajiri wa mziki, kwa sababu Sky Keys iko vizuri sana katika kutengeneza kodi progression. VST instrument nyingine ambayo naipenda sana kuitumia ni Nexus 4. Nexus ni VST ambayo naikubali sana. VST naikubali sana kwa sababu Nexus vitu vyake vina nguvu, kwamba extension zake ambazo zimetengenezwa zina nguvu, yani unaweza ukatumia Nexus peke yake na ukafanya kazi ikawa kazi, mtu akasema kwa umetumia Omnisphere, bali umetumia Nexus tu. Kwa hiyo Nexus 4 ina nguvu, tena ina nguvu. Mfano mimi nimeweza kuitumia hapa kwenye hii bass hapa. Kwa hiyo ni kama hivyo, manake Nexus ni balaa sana. Chingine ninachopenda kukitumia ni Expand. Expand napenda sana kuitumia kwa sababu Expand, yani wenye wao wameiweka kwamba imekuja na mfumo wa kujitegemea. Maanake Expand imekuja kujitegemea. Ukiangalia hapa Expand ina takriban ya sound zote, mna pad, muna brass, muna bass, muna organ, muna strings, muna guitar, muna guitar tofauti tofauti, muna drum, muna percussion, muna loops. Manake Expand nayo imekuja kufanya mziki uwe bora zaidi kwa sababu ni instrument ambayo inajitegemea. Instrument yangu namba mwisho, lakini pia nayo ndo naikubali. Ni ya mwisho lakini naikubali. Nimeiweka ya mwisho kwa sababu haijitegemei, hii inahitaji. Nimeweka ya mwisho kwa sababu hii inahitaji, maana yake Kontakt inahitaji vitu kutoka sehemu tofauti. Kwa hiyo Kontakt ni miongoni mwa VST instrument ambayo inafanya poa sasa hivi worldwide, kwa sababu Library zake zimetengenezwa kwa mahitaji, ima ununue au download. Lakini ukihitaji library ya bass manake zipo, ukihitaji library ya violin ipo, ukihitaji gita ipo, ukihitaji library yoyote ambayo unajisikia wewe unahitaji kwa muda ule, basi inapatikana, ima ya kununua ama ni ya free, vyovyote vile, lakini ipo. Kwa leo ni hayo tu. Kama huna kimoja katika hivi nilivyokuwekea hapa, nitafute namba zangu hizo hapo chini. Naitwa D The One kutoka M Studio Zanzibar hapa. Goodbye.